Wanaokuwa wamekwenda mbele na KMC kwa mtindo huo au kwa mpango huo wameamua kucheza counter play, wanapiga mipira haraka, wanawahi kufika golini kwao ili watafute bao. Idadi ya washambuliaji wa Yanga wakati mwingine inakuwa kidogo, numerical superiority. Kwa hiyo walinzi ni wengi versus washambuliaji wachache wa Yanga, kitu ambacho imekuwa ni faida kwa upande wa KMC. Kwa hiyo lazima waje na plan B hasa mbele ya goli ama baada ya kufika mstari katika option line waongeze spidi, lakini pia wazingatie mengi ambayo nafikiri benchi la ufundi chini ya mwalimu Mwambusi, kaimu mwalimu mkuu, basi watakuwa wameona kwenye mazungumzo wakati wa mapumziko haya, wanaweza wakazungumza half time team talk, ili waweze kuwapa mbinu nini cha kufanya wachezaji wao waweze kutimiza majukumu na hatimaye tuone mpira ambao ni tofauti second half. Kwa upande wa KMC wako compact sana kwenye penalty box. Swed Bin Mwinyi amesema mara kadhaa fourth line ya Yanga inashindwa kupita kwa sababu wako wengi mbele ya Kaseja wakiwa wanamlinda, hawaondoki pale, muda mwingi wanasubiri, na ndio maana wanacheza counter play wao wakiwa wanasogea kidogo, lakini wawahi kurudi ili mipira ikija haraka wao wameshajipanga na wametimia. Organization yao iko sasa kwenye backline. Mbinu yao kushambulia ni counter play, lakini wanapitia zaidi upande mmoja, upande wa mashariki mwa kiwanja ambako ni kushoto mwa upande wa KMC. Kwa hiyo inaonekana operations nyingi zinawezekana kuwa bora na ni nzuri zaidi. Inawezekana ni plan ya mwalimu Simkoko na mwenzie Habib Kondo kupita kushoto zaidi kwa sababu ya uwepesi waliokuwa nao upande wa kushoto. Cross kama nilivyosema ni chache, lakini vinginevyo ni mpira ambao haujafurahisha sana wala hauonyeshi ushindani sana. Ni mpira kama hivyo wa kuviziana, lakini inawezekana second half tukaja na taste nyingine tofauti kulingana na maelekezo na macho ya kiufundi ya walimu ambao watakuwa wamezingatia au wameona kwenye first half, na ili kipindi cha pili waje na plan B, tuone mpira ambao ni tofauti. Hiki ni kipindi cha lala salama, kwa hiyo kila mechi matokeo yake ni gharama, matokeo yake yana thamani, yana muhimu kutoa eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa matokeo ambayo tunayaona leo, jana Simba ameshushwa nafasi ya pili, amerudi ya tatu, Azam kapanda pale juu. Sasa hatujui kitakachofuata hapa ni nini, kwa sababu tofauti kati ya mtu na mtu imeendelea kuwa kidogo sana, kwa sababu timu zinajitahidi kikisha kwamba zinapata mtaji wa alama za kutosha kuelekea mwisho wa ligi. Kwako Swed Bin Mwinyi.